Keeping up with Keranta, sasa hata sijui tuko episode gani. We mzee, nikuulize, mbona uko na noma na Tileh Pacbro kukam kujibonga kusema ati Martina alienda akagonga huko hivyo nje? Like noma yako ni gani? Na pia wewe kuna story ati ni kama time yenye ulikuwa na Flaqo kidogo uliendanga ukagawa huko hivyo nje. Mbona kuna noma buya kikam kujibonga? Like ingekuwa ni dem amekam kujibonga, si nyinyi mademu wote mngekuwa mmejaa comment section, oh continue girl power strong nini. Na mpaka saa hizi, mpaka tu kwa hizi comments zenye Martina alienda akagongwa, kuna wasi tu wenye wako hapo hivyo kwa comment section za Tileh Pacbro madem sasa wenye wako zile za oh girl power, we support you, we are winning with you. Mbona hizi vitu nyinyi mnafanya, lakini sasa maboi hamtaki uongelelee, but nyinyi ati mnaweza ongelelea. Na unajua ukiangalia msee kama Tileh Pacbro hata alisema yeye hata kuanga abonge. Reason tu ilifanya abonge ni ati alisema zilikuwa zina cost mambo zake za mambo kama ya mboka. So unaona kuna time fulani yenye mpoa wake alikuja akili hapa online, I think ilikuwanga last year hapo kitu Dec November, sikumbuki, but achani hiyo part sio important. Sasa wachekio kulia, sasa mabrand ni kama zilikuwa zinashangaa, kwani Tileh Pacbro ni mtu wa aina gani? Na tunajuanga vile mabrand zinakuanga teke ninasema nini? Zinakuanga teke kujitoa penye kuna nini bad publicity juu ya mboka na nini. So lazima umse angekuja kuspeak out. Sasa Flaqo na yeye Flaqo na yeye sasa mwenye aligongewa sasa na Keranta, ama ndio mwenye Keranta wake aligongwa. Ako pale hivyo anaambia Pacbro ati anaweza dai hata wapatane, sijui waende skydiving ama ndio nini. So unajua pia Flaqo kuna time alisema yeye hata ajali kama aligongewa ama ni aje. Lakini Flaqo bana, yani wewe unanunulia mtu gari alafu sasa yeye ndiye anaenda anaendeshwa, si hiyo gari. Wachani hiyo part sio important. So maboi bana, mkwange mnajifunza kubonga kama madem. Acha waseme tuko na mdomo, tupatiwe skirt, tupatiwe kila kitu, but mbonge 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 mbonge. Hakuna vile nyi wanaume mnaweza kuanga mnakanyagia vitu ati mnakuwa strong. Unajua sometimes mazee unaweza kuwa strong pande ya ndani mpaka kitu inakaa nini kama inakuvunja. Unaona tu mtu amekaa tu mahali maboi, mtu amenyamaza, unadhani yule mtu aongeangi, kumbe tu ni zile mavitu zenye amekaa juu. Sikiza kama Pacbro anasema ndiye akuje kubonga, imemtake one full year. Hebu imagine one full year ya mtu kukwanga tu na media na media na media. Na unacheki mashauri hata wanakimbianga sana kwenda kumaliza hizo mambo, wanaenda wanabonga zinaisha. So unacheki mademu wengi, kila dem ako na bestie ama ndio twini ama ndio nini, au wenye wanaendanga wanaambia mavitu. Dakika mbili mmekosana na demu yako, ashaenda ashakuseti ile side nyingine. Like mademu huwa wanabonga. Si uliona Sarah Kabu na Ofweneke? Sahi ukiangalia Simon Kabu ametulia tu mazee, anapiga tu mboka nini, kazi yake ni kuangalia tu kama pesa imeingia kwa bank balance. But umse mentally utapata saa zingine kuna masaa ingine hizo vitu zinaweza kuwa zinamsumbua. That is kama pia ni ukweli wewe mzee uliacha, juu tuliona kidogo kuna mahali mlikuwa, but mseme ni juu ya bills. Aidhuru we Keranta, wacha watu wabonge.